حمد الشاكرين لنعمه المثنين له القادرين عليه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ثم أما بعد، ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا yazaluna mukhtalifin. Ayat tulisomewa na ndugu yetu Sheikh Ali, Mungu ampe afya na amzidishie sauti nzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema lau angetaka angefanya watu wawe ni umma wahida, umma mmoja, lakini wala yazaluna mukhtalifin, hawatawacha kuwa ni wenye kukhtalifiana. Mada yetu kama mlivyoambiwa ni adabu al-ikhtilaf, adabu za ikhtilaf. Dini yetu ya Uislamu ni dini iliyotufundisha adabu katika kila kitu, adabu katika kuswali, adabu katika kusoma Al-Qur'an Al-Karim, adabu katika kukaa na jirani yako, adabu katika kila upande. Na maadamu katika maisha ya wanadamu kuna kitu kinaitwa al-ikhtilaf, basi vile vile kuna kitu chaitwa adabu ya kukhtalifiana. Na adabu siku zote husomwa kabla ya elimu ama huchukuliwa kabla ya elimu. Ndipo pale tukaona mashehe wakatuwekea somo hasa katika madaris zetu linaloitwa akhlaq, kutufundisha adabu kwanza kutoka ni wadogo kabla ya kufika kusoma elimu. Ibn Qasim, mwanafunzi wa al-Imam Malik ibn Anas, imamu Dar al-Hijra, asema nimekaa na Imam Malik miaka 10, thamaniyatun fil adabi wa ithnatani fil ilmi. Miaka 8 nimekaa na Imam Malik najifundisha adabu, wa ithnatani fil ilmi, na miaka 2 nimekaa nasoma elimu. Asema fawadidtu an law kanat kulluha adaba, nikatamani lau miaka 10 yote ingekuwa nasoma adabu mimi, ningetamani lau miaka 10 yote nasoma adabu. Ikhwata al-imani wal Islam, adabu za ikhtilaf. Kabla hatujazitaja adabu za ikhtilafu, kwanza tujue ni nini ikhtilaf, kwa sababu alhukmu ala shay'i far'un an tasawwuri. Kabla hatujakizungumzia kitu tukijue. Al-ikhtilaf huwa at-tabayun fi ar-ra'y, ni kuwa na rai mbili tofauti. Mimi mtizamo wangu ni hivi na mwingine naye mtizamo wake ni vile katika jambo moja, kila mmoja ana mtizamo wake tofauti. Hii ndio ikhtilaf. Na kuna tofauti kubwa kati ya ikhtilaf na khilaf. Tusichanganye kati ya haya mambo mawili. Ikhtilaf ni kitu na khilaf ni kitu. Ikhtilaf ni mahmud, khilaf ni madhmum. Ikhtilaf haipelekei qati'a, khilaf yapelekea qati'a.
Ikhtilafu ni kutofautiana rai, lakini khilafu ni kukhalifiana, muaradha, kukatana, ndo khilafu. Falyahdhari alladhina yukhalifuna, kumetumika yukhalifuna, sio yakhtalifuna. Wachunge wale ambao kwamba wanakhalifu kitu gani? Amri zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aweza sahaba akakhtalifiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndio kukaekwa mabda ushura katika Uislamu. Kuna kitu kinaitwa ashura, kushauriana. Na Mwenyezi Mungu amwambia Mtume washaurihum fil amr katika Al-Qur'an Al-Karim, washauri katika mambo. Alipowasifu waumini akasema wa amruhum shura bainahum, mambo yao wao ni wenye kushauriana kati yao. Mabda ushura imewekwa kwa sababu ya ikhtilafu. Aweza mtu akawa anakhtalifiana ama sahaba akawa na rai tofauti na rai ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kumkhalifu Mtume ameamua hivi, yeye aende kinyume na vile Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamua, hilo ndo la haliruhusiwi. Falyahdhari alladhina yukhalifuna, ndio namuona Al-Khabbab siku ya Ghazwat Badr anamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Ghazwat Uhud, amwambia ya Rasulullah, ahadha manzilun anzalakahu Allah am hiya al-harb wal makida, hivi hapa ulipoteremkia ni Mwenyezi Mungu amekuashiria ufike hapa, ni wahi ama ni khutba na mipango ya kivita? Mtume amwambia ni mipango ya kivita. Khabbab amwambia ya Rasulullah, basi ikiwa ni hivyo si wahi, basi mimi naonelea twende sehemu fulani pale mbele, pale tutakuwa karibu na maji, maji yatakuwa karibu na sisi, hatutoweza kuzuiwa kuyafikia, na sisi tutawazuia maadui zetu kuyafikia. Kivita pale ni pazuri zaidi kwetu. Kukapatikana nini? Ikhtilafu katika rai, akawa na rai nyingine tofauti na Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini hakumkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallama, akamuunga mkono, kukapatikana usawa katika rai ambayo kwamba imetolewa na Khabbab. Kwa hivyo ikhtilafu ni kutofautiana katika rai, lakini khilaf ni kukatana, kwenda kinyume kabisa. Ikhtilafu inaweza kupatikana kati yetu, lakini kukabakia wahdatul kalima ni kile kile, kukabakia umoja pale pale, undugu ukabakia pale pale kwa kupatikana ikhtilafu. Na tumeona kutoka kwa masahaba, kutoka kwa maimamu waliokuja baada yao, walikhtalifiana mtu na mwanafunzi wake, lakini ikhtilafu zao hazikupelekea kwenye khilafu. Ikhtilafu zao walikhtalifiana, lakini hazikupelekea kwenda kupigana vita, kutukanana, kufanyiana uadui, kukataa, la, bali ihtiram, heshima ilibakia pale pale kati yao, pamoja na kuwa wamekhtalifiana. Ndio tunamuona Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alipokuwa Sayyiduna Uthman amekwenda Makka kutekeleza ibada ya haji, walipofika Mina wakati ni wa adhuhuri na wametoka Madina, yani wana ruhusa ya kufanya kasr, kufupisha swala waswali mbili badala ya nne. Sayyiduna Uthman akaswalisha rakaa nne. Ibn Mas'ud likamshangaza hili, akakhtalifiana, hakukhalifiana, akakhtalifiana na Sayyiduna Uthman ibn Affan, akamwambia mimi nimeswali. Anayesema maneno haya ni Abdullah ibn Mas'ud, amwambia mimi nimeswali na Mtume sallallahu alayhi wasallama sehemu hii, akatuswalisha rakaa mbili. Nikaswali na Abu Bakr, akatuswalisha rakaa mbili. Nimeswali na Umar, ametuswalisha rakaa mbili. Mbona watuswalisha nne? Kukapatikana ikhtilafu kati ya nani? Masahaba wakubwa wa kwanza kabisa katika watu 10 ambao kwamba walisilimu mwanzo mwanzo. Sayyiduna Uthman akaamua vile vile aswali raka nne, asiswali mbili. Siri ya yeye kuswali raka nne, wanazuoni wametoa sababu zaidi ya 10, na hatuna muda wa kuzitaja zote, lakini sababu moja ambayo Swali mbili, akasema mwaka huu kumekuja mabedui wengi, watu kutoka nje ya sehemu ya Maka, watu ambao kwamba dini bado haijafika kwa uzuri kwao. Nilihofia nisije nikaswalisha mbili wakadhani adhuhuri ni rakaa mbili, ndio nikaswalisha nne. Kwa hivyo alifanya kwa maslaha fulani, alifanya kwa maslaha fulani. Sayyiduna Uthman akaamua aswalishe rakaa nne wala si mbili. Sasa malhad tunayoitaka, sehemu tunayoitaka, mahali shahid, huyu Abdullah ibn Mas'ud anayeamini kuwa mbili ni sawa na nne sio kwa ni makosa, ni sawa pia, lakini tuna ruhusa ya kuswali mbili. Je, pamoja na kukhtalifiana na Sayyiduna Uthman, alikhalifiana naye akamwacha akaswali zake mbili, ama aliswali nyuma yake nne? Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud aliswali nyuma ya Sayyiduna Uthman nne, hakuswali mbili, ambapo alikuwa aweza kuswali mbili ima peke yake ama yeye na baadhi ambayo kwamba aliwakinaisha kwa hoja yake. Lakini angalia siri kwa wapi. Abdullah ibn Mas'ud anakuja kuulizwa baadaye, anaambiwa sasa, wewe ikiwa wajua mbili ni sawa, mbona umeswali nne nyuma ya Uthman? Asema alkhilafu sharrun, khilafu ni shari. Lau ningemkhalifu Sayyiduna Uthman ningeleta balaa, ningeleta mgogoro, watu wangegawanyika hapa, huyu akafanya hivi, huyu akafanya vile. Na dini inatuamrisha wa'tasimu bihablillahi jamia, maadamu kuswali nne hapajaharibika jambo, basi kuweko watu pamoja ni aula, kuweko watu pamoja ni aula kuliko mimi ni khalifu alafu ni wagawanye watu. Ndio namuona hata Sayyiduna Harun alipokuwa amewachiwa Banu Israili na Sayyiduna Musa, Sayyiduna Harun, Sayyiduna Musa anakwenda kumnaji Mola wake, anarudi anamuona Samiri ametengeza ijl, ng'ombe wa dhahabu anaabudiwa. Anamwambia, ndugu yangu, anakuwa mkali, anamshika madevu, sikukuachia mimi hawa watu waangalie. Angalia hujja aliyompa. Kunafanywa nini? Kunafanywa shirki, abudiwa ng'ombe. Amwambie, inni khashitu an taqula farraqta baina bani Israil, nimeogopa usije ukaniambia kwa nini umewafarikisha Bani Israili ukawafanya ni mapote mbalimbali. Nimeogopa nikaona afadhali nikae kimya nikusubiri wewe ambaye kwamba wanakutii zaidi, ni wawache vile vile kwa umoja wao, ukija uwageuze wote kuliko niwatofautishe, ukija uwapate wako kando kando, baadaye iwe ni tabu kuwarejesha baadhi. Kwa mfano shirki. Lakini Sayyidina Harun anaangalia nini? Wahda. Ina maana wahdatul umma ni muqaddama kuliko ikhtilafu zetu. Kunatangulizwa umoja wa umma kabla ya kuangalia ikhtilafati zetu. Sisi tukhtalifiane, ikhtilafati zitabakia mpaka siku ya Kiyama. Wala yazaluna mukhtalifin. Mwenyezi Mungu ameweka wazi kabisa katika Al-Qur'an Al-Karim, hawatawacha kuwa ni wenye kukhtalifiana, hazitosimama. Na ikiwa wamekhtalifiana maswahaba wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tutakosa kukhtalifiana sisi sahihi? Mtume sallallahu alayhi wasallam anawatuma masahaba Banu Quraidha, huku akiwaambia la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha, mmoja wenu asiswali alasiri isipokuwa wapi? Kwa Banu Quraidha. Masahaba wanatoka wanakwenda kwa Banu Quraidha, wakifika njiani magharibi imekaribia, wakati wa alasiri inatoka, wakagawanyika vikote viwili. Nusu wakasema Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema maneno haya amekusudia tufanye haraka tufike kwa Banu Quraidha. Kwa hivyo madamu hatujafika kule na wakati wa swala umeingia na hivyo enda kutoka, sisi tutaswali tupate sharafu zamani, tupate wakati, kwa sababu inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala ina wakati. Nusu wengine wakasema la, sisi hatuwezi kukhalifu maneno ya Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam, maadamu yeye amesema msiswali alasiri isipokuwa kwa Banu Quraidha, kuingia wakati wa magharibi, kuingia isha iwe ni siku ya pili, hatuswali alasiri mpaka kwa Banu Quraidha. Hatuwezi kuasi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nusu wakaswali, nusu hawakuswali. Masahaba wanakhtalifiana, lakini angalia malhaq tunataka kufikia. Baada ya kukhtalifiana kwao huku, je, misafara ilikuwa ni miwili wakakatana? Walioswali wakabakia kuswali, wale ambao hawajaswali wakaenda zao, ama walikaa wakawasubiri wenzao? Walikaa wakawasubiri wanaoswali, wakaondoka kwa pamoja, wahda ukabakia pale pale. Tumekhtalifiana ni katika masala far'iyya shar'iyya, lakini haina maana tutavunja umoja wetu, twendeni pamoja. Kwa hivyo ikhtilafati zitakuwepo na zitaendelea kuwepo, na ni kitu cha kawaida katika alalam kupatikana ikhtilafat, kwa sababu mafahimu zinatofautiana, watu hawako sawa. Kuna mtu ambaye kwamba fahamu yake inamzidi mwingine, kuna mtu ambaye kwamba maarifa yake katika upande wa lugha ni makubwa kuliko mwingine. Kwa hivyo ikhtilafat lazima ziwepo. Kwa nini mimi nikachagua maudhui kama hii ya adabu al-ikhtilaf? Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, waman ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira, atakayeishi baada yangu kati yenu nyinyi ataona ikhtilafu nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ashatuashiria kutoka kitambo kuwa kuna ikhtilafu nyingi zitakazobakia, na tumeziona na tutaziona nyingine nyingi zaidi. Ikhtilafu kwa kila sampuli, kwa kila rangi, kwa kila namna, kwa kila upande, ikhtilafu zimejaa. Lakini la kusikitisha, baghyu ba'dina ala ba'd, sisi ikhtilafu badili iwe ni rahma kwetu sisi itukusanye tupendane, ikhtilafu tumeitumia ni ala, ni chombo cha kutugawanya na kutukanana na kutupiana matuhuma. Tafsir, tabligh, takfir, tashrik. Huyu madamu ankhalifiana na wewe katika jambo ama amekhtalifiana na wewe katika jambo, basi huyu bana ni bid'a, hii shirki, hii kufru. Wangapi tutoana katika dini leo kwa sababu ya masaili ya ikhtilafia? Takfir, tabligh, tafsir. Endelea mwenyewe sasa, angalia wazni wa taf'il uendeleze, hazina idadi manake. Alafu kila mmoja anaona yeye ndio musibu, yeye ndio yuko sawa, wenzake wote wako makosani. Kila mmoja anaona waliokhalifiana naye wako katika upotevu, na mtu utamwona pengine anakwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia sataftariku ummati ila 73 firqa, ummati wangu utagawanyika mapote 73, kulluha fi nnari illa wahida, wote wataingia motoni isipokuwa moja. Kwa hivyo hichi kipote chetu sisi ndo cha peponi, wote wengine wale wataingia motoni. Ummati la ilaha illa Allah wawaingiza motoni. Wewe kwanza alokupa dhamani kwa utafika peponi nani? Alibratu bil khawatim, ujua utaisha vipi. Badili uinue mikono muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe khatima nzuri, wawahukumia wenzako. Hadithi haina maana hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa amekusudia ummatu da'wa, ummatu ijaba, ummatu da'wa, kwa sababu umma kuna sampuli mbili, kuna ummatu da'wa na ummatu ijaba. Umma kuna sampuli mbili, umma wa da'wa nao ni watu wote ambao kwamba wapewa da'wa ya Uislamu, na kuna ummatul ijaba ambao ni Waislamu waliokubali da'wa kama hii wakaingia katika Uislamu. Mtume anaposema sataftariku ummati, utagawanyika ummati wangu, anakusudia umma gani? Ikiwa umma kuna sampuli mbili, Ni ummatul ijaba, ni Waislamu ndio watakaogawanyika mapote 73, alafu tuwatie 72 motoni, moja ndio tuiingize peponi. Kwa nini tusifanye ni ummatu ad-da'wa, wawe 72 ni wale wasiokuwa sisi ambao kwamba hawana la ilaha illa Allah, na kile kimoja tuwe ni sisi? Na hadithi yaunga mkono maana hiyo kwa ni ummatu ad-da'wa, sio ummatul ijaba, kwa sababu kabla ya hapo asema Mayahudi walikhtalifiana ama walifarikiana makundi mangapi? 71. Wakaja Manasara wakakhtalifiana ama wakafarikiana makundi 72. Baada ya Mayahudi kuliongezeka nani? Manasara. Ina maana tayari kuna mapote 71. Alipoongezeka Manasara likawa ni pote la ngapi? 72. Tulipoongezeka sisi Waislamu likawa ni pote 73. Kwa hivyo lile pote moja ni Uislamu wote ama Waislamu wote, ni pote la Waislamu, sio madhehebu fulani ama firqa fulani katika Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote, kuweni kitu kimoja. Al-ikhtilafu fi rai la yufsidu lilwuddi qadhiya. Wanazuoni watuambia kukhtalifiana katika rai hakumaanishi kuondoe mawadda na mahaba na undugu kati yetu. Mmoja katika mashekhe zetu anasema mpaka kuitwa neno la la ilaha illa Allah huwa ni kalimatu tauhid, ni kwa sababu yageuzwa kinyume kupatikana tauhidul kalima. Huitwa ni kalimatu tauhid, neno la tauhidi kwa kusudiwa nini? Tauhidul kalima, neno letu sote liwe ni moja, sote tuwe chini ya raya ya bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Ikhtilafati zetu zile tuziweke kando, ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi, tupeane udhuru katika yale ambayo kwamba tumekhtalifiana ndani yake, na katika tulioafikiana twendeni mbele. Masaili ya sharia ni 1,184,000. Sasa 1,184,000 tuangalie mangapi yatukusanya, tunakhtalifiana ndani yake mambo 100. Kwa nini tushughulike na mambo 100? Milioni nazo ya wake yanayotukusanya? Tushikamaneni katika yanayotukusanya, katika tunakhtalifiana ndani yake, kila mmoja ampe mwenzake udhuru, maadamu anafanya ana dalili, maadamu anafuata ana hujja apewe. Lakini kwa ana imamu fa'adhimuni, ana sheikhu faqaddimuni, kila unalolisema lako ni sawa. Hiyo ni siasa Firauni, kwa sababu Firauni ndo alikuwa akisema ma uridu illa ma ara, mimi naloliona mimi sawa ndo hilo hilo, asije mtu mwingine kuniambia kitu. Hii siasa Firauni sio siasa yetu. Hatujafundishwa hivi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wamekhtalifiana mbele yake, na wote waliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumweleza kwa wengine wameswali njiani, wengine wameswali kwa Banu Quraiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia nyote mumepata, nyote mumepata. Vipi nyote mumepata? Inakuwaje? Nusu wameswali, nusu hawajaswali. Vipi iwe wote wamepata? Wanazuoni wanatuambia alhaqu fi lusuli wahida wa fi lfuru'i mutaaddida, haki katika misingi ya dini ni moja tu. Tunapokuja katika misingi ni tauhidi, ni imani, haki ni moja, haziwezi kuwa zaidi ya moja. Lakini tunapokuja katika furuu, haya matawa mengine madogo madogo ya dini, haki mutaaddida, zipo nyingi. Yaani tunaweza kukhtalifiana katika jambo, ukawa wewe uko katika haki na mimi niko katika haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man massa dhakarahu falyatawadda, anayegusa tupu yake atawadha. Mwingine anakuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi uji wangu ya Rasulullah? Amwambia innaha bid'atun Hakuna neno, ni kama umegusa pua, umegusa ulimi, umegusa sikio. Sasa huku atwambia anayegusa atawaze, huku hakuna cha kutawadha, na hadithi zote mbili ni sahihi. Kwa hivyo anapokuja Hanafi akashika ya pili kuwa ukigusa tupu hutanguki udhu, yuko sawa, ni far'i, ni moja katika fatawa ya dini na ana dalili yake sahihi. Anapokuja mwingine akashikilia ya kwanza kwa ukishika tupu unatanguka udhu, pia yuko sawa. Wote wawili wako sawa na wote watafuta haki. Hakuna mwanachuoni ambaye kwamba anakusudia kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo haliwezekani. Kila mmoja anajitahidi namna gani mimi nitaweza kujikurubisha zaidi na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani mimi nitaweza kukusanya sunna nyingi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa zipo hadithi mbili kama hizi, ipi itakuwa ni karibu zaidi na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndio pale kila mmoja anajitahidi. Ndipo anapokuja Imam Shafi anaona ya kwanza ndiyo bora. Unapoguswa ama unapogusa uchi wako nenda katawadhe. Kwa nini? Sababu uondoe shaka. Kwa sababu katika ibadat kuna msingi unaitwa al-ihtiyat, kuweka akiba. Na kuweka akiba katika masala haya kwenda kutawadha, hutokasirika kitu. Sawa, ikiwa udhu umetanguka haujatanguka, unapotawadha mara nyingine hujaharibikiwa na kitu, bali umepata thawabu zaidi kwa sunna ya tajdidi wudu. Ikhtilaf zipo na zitaendelea kuwepo, lakini ikhtilaf zisitupelekee kupatikana khilaf kati yetu. Tusilete chuki, kila mmoja afate vile anavyoona ni sawa, ampe udhuru mwenzake ambaye kwamba pengine kwake anamwona ni makosa. Kama vile wewe wamuona fulani yuko makosani, vile vile na yeye wakuona wewe uko makosani. Usione labda yeye wakuona uko kwenye haki, hata yeye yukuona wewe uko makosani. Lakini kila mmoja amheshimu mwenzake, kila mmoja ampe udhuru mwenzake, tuweze kuendeleza mbele gurudumu la da'wa. Sisi miaka ya mwisho hii kadhaa tumeshughulishwa sana na ikhtilafati zetu, dawa imesimama. Miaka 30 iliyopita, 20, 15, kuna watu ambao kwamba walikuwa wakisilimisha watu kwa idadi ya mamilioni, kwa malaki. Mbona hatuyaoni hayo sasa? Haraka ya da'wa hii mbona imesimama sasa? Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeshughulishwa na ikhtilafati zetu, mambo madogo madogo ambayo kwamba pengine sote tuko sawa ndani yake, lakini huyu atamwita mwenzake ni mushrik, huyu atamwita mwenzake ni kafiri, huyu atamtupia mwenzake, wewe madamu hudhurii katika maulidi ya Mtume humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani maulidi imekuwa ni mizani ya kupima watu katika mahaba yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Maulidi si mizani ya kupima watu mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wako tele ambao kwamba wahudhuria maulidi na hawapendi Mtume, na wako tele ambao kwamba hawahudhurii na wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tuhuma kama hizi hazina haja, ambazo kwamba zaleta chuki kati yetu, zaleta fitna kati yetu, zatugawanya. Kila mmoja amheshimu mwenzake, tuendeleze gurudumu mbele. Ikhwata al-imani wal Islam, adabu al-ikhtilaf. Adabu ya kwanza kabisa ni al-udhru biljahl, kumpa mtu udhuru kwa ujinga. Yani mtu akiwa ni mjinga, hajasoma, hakufurishwi. Anapokuwa amefanya jambo la makosa ama ametimka akafanya jambo, ama hata kama amefanya kwa makusudi, lakini alikuwa hajui, maadamu yeye ni mjinga hajui, apewa udhuru. Lakini kumrukia moja kwa moja kwenda kumpa majina tofauti tofauti na kumuita ni mushrik, kumuita ni kafiri kwa sababu ya jambo fulani, si sawa. Mfundishe. Unapomfundisha utamvuta katika haki na usawa, badili umpe maneno yale ambayo kwamba yatajenga chuki, hata kama yuko makosani hatataka kukusikiza baadaye. Kwa hivyo al-udhru Biljahli ni adabu ya kwanza. Mtu ukimwona hajui, mweke chini, mfundishe, mwambie usawa ni hivi, aya yasema hivi katika Al-Qur'an Al-Karim, hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema hivi, mweleze kwa uzuri. Adabu ya pili, kwatakikana kupatikana husnu dhanni kati yetu. Hata ukakhtalifiana na mimi vipi, siwezi kuitakidi kuwa wewe ni mtu wa motoni, kwa sababu mimi mwenyewe sijui mwisho wangu ni nini. Na masahaba na wanazuoni wametufundisha tuangalie yoyote mwingine yule ambaye kwamba si sisi kuwa ni bora kushinda sisi. Ikiwa ni mkubwa ana mema amefanya mingi kushinda sisi, ikiwa ni mdogo ana maovu machache kushinda sisi, sisi maovu yetu mengi zaidi. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu asema, law nada munadi yawm al-qiyama, law munadi atanadi siku ya kiyama akasema, kullu yadkhulu al-jannata illa wahida, watu wote waingie peponi isipokuwa mtu mmoja. Watu wote waingie peponi isipokuwa mtu mmoja. Asema ningeogopa isije ikawa ni mimi huyo mmoja. Anasema maneno haya nani? Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, Amirul Mu'minin, mmoja katika al-mubashirina bil janna, waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sifa zote alizonazo Sayyiduna Umar, lakini asema lau watu wote wataambiwa waingie peponi isipokuwa mmoja, ningeogopa nisije nikawa ni mimi yule mmoja. Sisi ni kinyume. Lau ingekuwa nidaa hiyo ni kwetu sisi, basi tungesema yule mmoja aonesha ni Firauni, maana anajidai uungu yule. Kwa sababu sisi twashughulishwa na wengine kuliko tunavyojishughulisha na nafsi zetu. Ndipo pale mtu anaona shafika, mimi hakuna kama mimi, mimi dini ndo imekita vizuri kwangu, mimi shafika. Yaani hivi Mwenyezi Mungu andakaniadhibu mimi wache kina Abu Jahal na Abu Lahab. Ndio maneno yetu, ndio lisanu halina. Lakini angalia sahaba tu Rasulillah, kwani Sayyidina Umar alikuwa hajui kama kuna Firaun, hajui kuna Qarun, hajui kuna Haman, hajui kuna Abu Lahab, wote hawajua. Lakini mbona hakusema yule mmoja aoneshe ni Abu Jahal? Asema ningeogopa nisije nikawa mimi, kwa sababu kila mmoja ashughulishwa na nafsi yake, kinyume na sisi, kila mmoja ashughulika na mwenzake. Fulani yule aonesha kwanza mambo anayofanya ni ushirikina mtupu, motoni yule. Siku hizi tuna namna haswa za kuingiza watu motoni na peponi, fulani peponi, fulani motoni. Utasema mtu analetewa kitabu kile na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtia mtakaye mtakapo. Kwa hivyo husnu dhann, lazima tuwe na husnu dhann, hata kama tutakhtalifiana vipi, mwenzako yule muangalie kuwa pengine ni mwema kushinda wewe, na wala usimdharau namna itakavyokuwa. Na ikiwa wamuone yuko makosani, inua mikono muombe Mwenyezi Mungu hidayah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuongoze. Adabu ya tatu ni al-udhru bil-ijtihad. Kuna kitu cha ijtihad katika sharia. Masala hayakuja dalili ndani yake, si kitabu wala sunna, ama imekuja dalili lakini haikuweka wazi. Mwanachuoni afanye jitihadi, mwanachuoni afanye jitihadi ndani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man ijtahada fa asaba falahu ajrani, atakayefanya jitihadi akapata na ujira mbili. Wa man ijtahada fa akhtaa falahu ajr, na yule ambaye kwamba atajitahidi akakosea hana kitu, anao ana ujira mmoja anaopata kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kama amekosea lakini amefanya nini? Ijtihadi, amejitahidi. Sasa mwanazuoni kama tulivyosema, hakuna mwanachuoni ambaye kwamba anakusudia kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wanapofanya ijtihadi yao wakafikia katika masala, lazima tupeane udhuru katika ijtihadi kama ile. Kila mmoja sasa aangalie atapata ijtihadi ya huyu ama ya yule, angalie huyu ametumia dalili zipi na yule ametumia dalili zipi, zipi ama za yupi ni zenye nguvu zaidi, afate. Lakini kusema huyu yuko Sivyo walivyokuwa masahaba wala sivyo walivyokuwa maimamu. Imam Shafi asema qawli yahtamilu al-khata au qawli sawabun yahtamilu al-khata wa qawlu ghairi khata'un yahtamilu as-sawab. Maneno yangu mimi sawabu ni usawa, lakini yahtamilu al-khata, huenda ikawa yako makosa. Wa qawlu ghairi, na maneno ya mwenzangu ambaye kwamba akhtalifiana na mimi, khata'un, kwa mtizamo wangu naona yako makosani, si sawa, lakini yahtamilu sawaba, huenda yakawa ni sawa, huenda yakawa ni sawa. Sisi hali yetu ni kinyume, qawli sawab la yahtamilu khata wa qawlu ghairi khata la yahtamilu sawab. Ndo hali yetu sisi, vile ninavyoona mimi ndo sawa na ndo sawa tu, haiwezekani kuwa niko makosani, na vile ninavyoona mwenzangu ni makosa na ni makosa moja kwa moja, haiwezekani kuwa amepata yule. Kwa hivyo al-udhru bil ijtihad, kunapopatikana ijtihadi tupeane udhuru ndani yake. Hii ni moja katika adabu za al-ikhtilaf. Adabu nyingine, al-udhru biikhtilafi ulama, wanazuoni wanakhtalifiana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutoa na kugawa elimu, kila mmoja amepewa fungu lake tofauti na mwingine, hatuko sawa katika elimu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumia neno fiqh, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Alfiqh bimaana alfahm, umfahamisha katika dini. Na fahamu zetu zinatofautiana, haziko sawa. Fahamu yangu mimi haiwezi kuwa sawa na fahamu ya Imam Malik, wala fahamu ya Imam Malik haiko sawa na fahamu ya nani? Ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Fahamu zinatofautiana. Kwa hivyo kunapopatikana ikhtilafu katika ufahamu, lazima iheshimiwe ikhtilafu kama zile za ulama. Imam Malik ana kitabu chake chaitwa Al-Muwatta. Al-Muwatta ni kitabu amekitunga Imam Malik, akakusanya hadithi ndani mule ambazo kwamba za zungumzia fiqh na mambo mengine. Alipokitunga kitabu hichi, khalifa wa Kiabbasi wakati ule akamwambia Imam Malik, hichi ndio tutafanya ni katiba ama sheria ya Uislamu wote, lazima watu wote wakipate hichi Muwatta. Imam Malik je, alikubali? La, alimkatilia akamwambia, la, usifanye hivyo. Kwa nini? Kwa sababu haya ni majuhudi yangu na mimi niko Madina na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama walitawanyika kila sehemu. Kwa hivyo kuwezekana kuwa kuna elimu Khurasan ama kuna elimu Iraq ama popote pengine ambayo kwamba mimi haijanifikia, na lau itanifikia nitabadili msimamo wangu. Kwa hivyo hatuwezi kuwalazimisha Waislamu wote wafuate kitabu cha Muwatta. Akakataa kabisa Imam Malik. Ingekuwa ni sisi wakati wa sasa, tungeambia ndio inapotakikana ulazimishe wote wafuate hivyo, maana hivyo ndio sawa. Aima hawakufahamu hivyo. Imam Malik na Imam Shafi ni mtu na shekhe lake, lakini wamekhtalifiana, imepatikana ikhtilafu ulama na udhuri ikapatikana, al-udhr biikhtilafi ulama. Adabu ya nne tunazungumzia, wakapeana kila mmoja akampa mwenzake udhuri. Ikhtilafu iliyokuwa kati yao haikuondoa adabu, haikumfanya mwanafunzi amkosee shekhe lake, kama tunavyoona baadhi ya namadhij katika waqi wetu, katika dunia hii ambayo kwamba tunaishi ndani yake. Unapata mwanafunzi anamkosea shekhe lake kwa sababu gani? Wamekhtalifiana katika masala fulani. Hawakuwa hivyo. Imam Shafi anasema idha dhukira alfuqaha famaliku linnajm, wanapotajwa mafuqaha wanazuoni wa fiqh, basi nyota wao ni nani? Imam Malik. Na wamekhtalifiana masala mingi. Pamoja na ikhtilafu yao, adabu ilibakia pale pale, ni shehe lake, kadri yake ajua ni mtu ana elimu, ilibakia pale pale. Alipofika Masri, Imam Shafi alikuta watu ambao kwamba wanafata madhehebu ya Imam Malik wana taasub kupita kiasi, wakidhani kuwa Imam Malik kama ni maasum, hakosei, kila analosema liko sawa. Wakamfanyia vitimbi Imam Shafi, Shafi akataka kuwafundisha fiqhu al-ikhtilaf, kuonesha kuwa ikhtilafu ipo na mtu aweza kukosea. Al-ismatu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, isma ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine wote hapo waweza kukosea, na yeye mwenyewe Imam Malik ndo alikuwa akisema kullu yu'khadhu minhu wa yuraddu alayhi, watu wote mtu unaweza kuchukua kwake, unaweza kumrejeshea mwenyewe maneno yake, illa sahiba hadha al-qabr, akiashiria kabri la Mtume sallallahu alaihi wasallam, akisema isipokuwa aliyezikwa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila anachokisema tunakichukua moja kwa moja, hatuwezi kumrejeshea. Imam Shafi akaamua atunge kitabu kubainisha ikhtilafu zilizoko kati yake yeye na shekhe lake Imam Malik, ili aonyeshe kuwa kuna masaili fulani Imam Malik ni mwanadamu ameteguka na usawa ni hivi. Kilipoandikwa kitabu, ulipofika wakati wa kuandikwa jina, yule mwenye kuandika akaandika ikhtilafu Shafi'i wa Malik, ikhtilafu zilizoko kati ya nani? Shafi na Malik. Imam Shafi pale pale akamwambia, futa jina, andika kinyume, andika ikhtilafu Malik wa Shafi, tanguliza jina la Malik, huyu ni shekhe langu, si adabu kutanguliza mimi jina langu kabla lake. Watu wako katika kukhtalifiana, lakini angalia adabu iko pale pale. Imam Ahmad anakhtalifiana na shekhe lake Imam Shafi, lakini amwambia qalu yazuruka Ahmad wa tazuruhu qultu al-fadailu la tufariqu manzila in zarani fabifadlihi au zurtuhu falifadlihi falfadlu fi alhalatayn la. Pamoja na ikhtilafu zao, lakini huyu anaenda kumzuru yule, yule anakuja kumzuru. Imam Ahmad anamuona shekhe lake anatembea njiani, anakwenda kushika kamba ya kipando chake, anamshirikiza shekhe lake mpaka madrasa ama msikitini. Pamoja na ikhtilafu ambazo kwamba ziko kati yao, adabu haikuondoka, ihtiram, heshima haikuondoka. Sasa ikiwa hawa maimamu ambao kwamba sisi tuwafuata walikuwa hivi, sisi hizi tabia tumezitoa wapi za kutukanana na kutiana katika ukafiri kwa ikhtilafati zetu? Kwa hivyo al-udhru bi ikhtilafi al-ulama ni moja katika adabu za ikhtilafu. Adabu nyingine ni arifqu fi muamala, upole katika kuamiliana na unayekhtalifiana naye. Haina maana kwa kuwa yeye akhtalifiana na wewe katika masaili kadhaa uwe ni mkali na yeye, umtupie maneno mazito, hujui kuzungumza naye kwa upole, akitaka jambo kwako halipati. La, arifqu fi muamala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja Arabi bedui ndani ya msikiti, yuwakojoa ndani ya msikiti. Masahaba wakali wanamuinukia Mtume anamwambia mwacheni, la tuzrimu, mwacheni, msimkatishe mkojo wake, sio msimpige. Angalia rahma ya Mtume ilipokuwa daraja juu, hajasema msimpige, asema msimkatize mkojo. Ajua kuna madhara makubwa mtu anapokojoa akakatizwa katikati. Mwacheni aketi haja yake mpaka amalize. Ya Rasulullah, huyu akojoa. Ya Rasulullah, mkojo najisi. Ya Rasulullah, yuko ndani ya Baitullah, ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, msikiti. Awaambia mwacheni. Yule bwana akamaliza haja yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwita pole pole, angalia rifqu fil muamala. Hii ni moja katika mabadi, katika misingi ambayo kwamba inatakikana ipatikane katika dawa, na sisi tunafeli mara nyingi katika dawa kwa kukosekana msingi huu. Arifq, upole, muite pole pole, umweleze. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia njoo kaa. Kukojoa katika msikiti haifai. Pole pole akamweleza yule bwana akafahamu. Sisi arifqu fi muamala hatuna, arifqu fi muamala hatuna. Ni kana kwamba ukionana na unayekhtalifiana Kwa kukosekana rifq, kwa kukosekana adabu za ikhtilafu. Kwa hivyo moja katika adabu za ikhtilafu ni arifqu fil muamala, upole. Nenda naye kwa upole, zungumza naye kwa uzuri, mtabasamie, mchekee, mfanyie ihsani, mpe zawadi. Jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, nyoyo zimeumbwa zapenda wenye kuwafanyia ihsani. Tumia asalibu kama hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu uone atakuja katika njia sawa ama haji. Adabu nyingine katika adabu al-ikhtilaf ni mtu kukaa kimya ikiwa kitu hakijui. Na hii moja katika shida kubwa tulionazo siku hizi. Kila mmoja ni mufti siku hizi, kila mmoja ni wahidu asrihi wa faridu dahrihi, nasiru sunnati wa qami'u bid'ati, allamatu zamanihi. Hakuna kama yeye. Imam Shafi wa zama zake hakuna ampataye katika elimu, na pengine vitabu vidogo vidogo vya sharia hajavisoma, lakini linapoulizwa swali ataka yeye awe ni wa kwanza kulijibu. Sasa hii inachangia pia katika kutopatikana adabu al-ikhtilaf. Mara ngapi sisi pengine mtu anaunga jambo fulani ama anapinga jambo fulani, hajui hata dalili ya kuliunga lile jambo ama kulipinga, lakini utamuona mkali akizungumza, elimu yenyewe hana, amtukane mwenzake, atoe maneno machafu, amkose adabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuzungumza katika elimu na mambo yenyewe hayajui. Mbona yanapokuja masala ya utabibu hutoi fatwa yako katika utabibu? Mbona yanapokuja masala ya engineering, masala ya ujenzi, handasa, masala mengine yanapokuja, mbona mtu hatoi fatwa? Fatwa tunajua kutoa sisi ni katika ilmu peke yake. Tena wepesi wa kwenda kwa Sheikh Google. Tuingia kwa Sheikh Google kwenye internet, uandike pale masala fulani, uletewe jawabu, hujui jawabu lenyewe lijibiwa na nani, hujui website ile ya Myahudi ama ya nani, waende wachukue jawabu, wawa mkali, watukana, watoa maneno machafu. Kuzungumza, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usizungumze usiokuwa na ilmu nayo. Ikiwa jambo huna ilmu nayo, kaa kimya, si aibu wallahi. Man qala la adri faqad afta. Wanazuoni wasema yeyote anasema sijui tayari ashatoa fatwa. Ikiwa wewe unataka kutoa fatwa, sema sijui. Hiyo fatwa pia si lazima ulijibu lile jambo kwa pengine kwa makosa. Tusiwe kama yule sheikh wa Khilfishar. Kuna bwana mmoja huyo alikuwa kila swali analoulizwa yeye alijibu. Swali lolote utakalomletea atalijibu. Ukatoka mashubani mashababu wakasema, huyu bwana lazima tumwangalie namna hivi, kila jambo alijua, hebu tuangalie swali ambalo kwamba halina jawabu, tumwangalie atafanya nini. Wakaenda vijana wakasema, basi tuchukue harufu moja moja katika majina yetu, kila harufu ya kwanza tutengeze neno ambalo kwamba haliko hata kwenye makamusi, twende tukamuulize shekhe. Wakakaa vijana wakachukua mwenye kuitwa Khalid wakachukua Khe, mwenye kuitwa Nuh wakachukua Nuh. Almuhimu wakakusanya harufu wakatunga neno wakajiita Khinfishar. Khinfishar, neno halipo katika kawamusi. Wakasema leo ngoja tukamwangalie shekhe atajibu ama hajibu. Wakafika pale baada ya darsa, mmoja akainua mkono akamwambia shekhe, nina swali. Shekhe ajulikana hajui kusema hajui, ajulikana kwa yeye hajui kutamka neno sijui. Akamwambia shekhe, ma taqulu fi khinfishar? Shekhe, wasemaje katika khinfishar? Nini maana khinfishar? Akamwambia shajaratun tambutu fi aqsa al-yamani idha akalaha al-ibilu samunat labanuha. Khinfishar ni mti wapatikana huko chini ya Yemen, huko Yemen pande za chini huko. Ngamia akiula mti huo basi maziwa yake huwa mingi sana. Akasema waqala ash-sha'iru al-yamani fihi, na mshairi wa Kiyamani wasema, atola shairi ya sawa, neno halipo kabisa.
Adri. Haya, jamaa wasikiza tu, bwana endelea kujibu, hajatosheleka. Asema waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi, na mtume amelizungumzia hilo akasema. Jamaa kwa wakali sasa, akamwambia hasbuk, kadhabta ala haulai kulluhum fala takdhib ala rasulillah, umewasemea urongo wote hao, huyo shair na mengine hayo. Basi mtume sallallahu alaihi wasallam simsemea urongo. Man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, uwasemea wote urongo na mtume muone hata kumsemea urongo. Kwa nini? Kwa sababu hataki kusema la adri, hataki kusema mimi sijui. Kwa hivyo katika adabu za ikhtilafu ni unapokuwa hujui jambo, kaa kimya, usikhalifu jambo ikiwa jambo lenyewe hujalifuatilia kwa undani. Nenda, ni masala kadhaa kayasome katika vitabu vya hadithi, vitabu vya sira, uyaingilie kwa undani, uyafuatilie kwa uzuri, ujue wanazuoni wamezungumza vipi, uyafanyie bahthi kwa undani. Utakapokuwa una ilmamu na masala kama yale, umeyazunguka kwa kila upande, njoo ukhalifu, maanake tayari ushayasoma kiundani. Lakini masala ya juu kwa juu alafu uje ukhalifu, haitakikani. Adabu nyingine katika adabu al-ikhtilaf ni muraati al-maslaha, kuangalia maslaha. Maslaha yatakikana tufanye nini katika jambo kadhaa, hata kama mimi naitakidi pengine kinyume na hivi maslaha inavyotaka, lakini niamue kuweka kando yangu, twende na maslaha. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kilma cha Waislamu kiwe ni kimoja. Al-Imam Shafi'i rahimahullah alipokwenda katika msikiti wa Imam Abu Hanifa, alitangulizwa kuswalisha swala ya alfajiri. Imam Shafi'i kwake kunuti ni baadhi katika abadhu swala, usipoileta utasujudu sijda sahwi, ni sunna ambayo kwamba usipoileta utasujudu sijda sahwi. Imam Abu Hanifa kwake hakuna kunuti, anapishwa kiblani Imam Shafi aswalishe. Imam Shafi anaingia anaswalisha, haleti kunuti. Kwa nini? Kwa sababu ya muraati almaslaha. Katika adabu za ikhtilafu, mimi na madhehebu yangu kama Shafi, na hapa nilipo niko kwa nani? Kwa al-Imam Abu Hanifa, al-Imam al-Azam, naye ana madhehebu yake. Maadamu katika madhehebu yake anaona kuwa kunuti haitakikani kuletwa katika salati subhi, basi nitaheshimu mimi madhehebu yake, sitoleta. Muraati almaslaha, kwa kuchunga maslaha ya hali ya sehemu ambayo kwamba yuko ndani yake. Sisi tunayo muraati almaslaha. Mtu anaweza kuletwa hapa na wewe ni Maliki, hutaki bismillah, ukaswalisha bila bismillah, na wajua pengine wanaoswali hapa ni Mashafi, bismillah kwao ni lazima, basi kisha alhamdulillah. Mtu akawa atakhalifu kwa kusudia kuleta fujo. Kwa hivyo adab ya muraati almaslaha nayo ni adab ya mwisho tukimalizia, yatakana ipatikane kwetu muraat almaslaha. Tuangalie maslaha ya jamii. Upelekwa sehemu, wewe waitakidi kitu tofauti na wale walioko pale, nenda na wale walivyo pale, nenda na wale wanavyoitakidi pale, ili usilete ugomvi na kugawanya, kwa sababu ni fitna ukienda sehemu ukaenda kinyume na vile wao wanavyoitakidi, maadamu ni ikhtilafu ipo katika masail ya sharia. Hizi ni baadhi ya adabu za al-ikhtilaf. Ikhtilaf tumesema itabakia kuwepo, lakini ikhtilaf kati yetu isituzuie sisi kuwa ni wamoja. Ikhtilaf kati yetu isilete chuki, isijenge bughdha kati yetu, tukawa ni wenye kuchukiana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Nafasi iliyobakia inshallah itakuwa ni maswali. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Naam, na hakika hiyo ndio mada. Sasa kabla ya maswali.